Halo Brown.
Halo kaka.
Niambie bwana.
Fresh habari.
Safi, vipi?
Fresh, uko wapi sasa hivi?
Niko nyumbani nimetulia.
Utaweza ukaja hospitali ya Amana hapa sasa hivi?
Amana kuna nini tena ndugu yangu?
Hamna, kuna tatizo kidogo limejitokeza, naomba ufike sasa hivi kaka.
Sasa Brown, hayo mambo mimi na wewe ndo tunashindwana hapa. Unashindwaga kwenda straight. Mimi sasa hivi unaniambia nije Amana hospitali. Sijui nakujaje, sijui kuna shida gani, sijui kuna changamoto gani. Niambie tatizo nini?
Kuna jambo la muhimu sana kaka. Hebu fanya juu chini ndugu yangu. Sasa hivi alifika sasa hivi.
Sasa mimi siwezi kuja mpaka uniambie tatizo ni nini.
Okay. Sawa. Mama amepata ajali.
Mama amepata ajali?
Ndio, amepata ajali.
We, mamangu mimi au?
Ndio kaka.
Brown. Unamaanisha?
Mama amepata ajali na ana hali mbaya sana. Sasa hivi yupo Amana hospitali kwenye chumba cha ICU.
Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Okay, sawa, mimi nakusubiri huko.
Mama amepata ajali. Kaka vipi? Vipi? Brown. Kuna nini? Hem, niambie mama anaendeleaje? Brown, niambie mama anaendeleaje?
Jikaze. Wewe ni mtu wa kiume. Mama ametutoka. Mama ametutoka
Brown. Haiwezekani. Brown. Tafadhali nikaone mwenyewe. Brown.
Kevo, jikaze. Hii ni safari tu kama safari nyingine.
Lakini mimi sina ndugu.
Ndugu yako nipo kaka. Ndugu yako nipo. Ndugu yako nipo.
Kwanza mjomba, hongera sana. Au wote tuseme kwa pamoja, hongereni kwa kazi ambayo tumeifanya jamani, mpaka hapa tumefikia. Ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu.
Unajua sometime haya mambo acha tu yaendelee. Na kama kuanza sio nimeanza sasa hivi. Hizi shughuli waga hazinishindi bwana. Haya mambo ya kesi kesi haya.
Mjomba wangu ni jembe.
Nakumbuka miaka 3 ambayo imepita. Na kesi kesi hivi hivi huko Sukumani huko. Msukuma kayakanyaga. Alivyokanyaga Msukuma akawa na mimi nikawa upande wa Masai. Mbona tulimwaga? Na ndio ile nyumba ambayo nimejenga pale.
Unajua nini shemeji? Unajua mimi nilikuwa nimewaza sana kupitia ile jambo. Nikasema I say. Ile jambo nikilipeleka mwenyewe kama mwenyewe litanishinda. Nikafikiria, nikakumbuka kumbe nina kichwa ambacho nikikiweka pale mambo yote fresh. Na ni kweli Umecheza kama nilivyotaka. Hongera sana.
Asante.
Hayo ni noma.
Unajua nyinyi wengine mmeumbwa na sura za kiuchungaji uchungaji.
Ndio.
Yani nikikuona tu unajua huyu mchungaji. Lakini kwa mimi mambo hayo waga yanishinde. Mimi bwana, mimi na vyeti bwana. Kevin hawezi kunishinda. Kevin ni mtoto mdogo sana.
Ndio bwana Shemeji.
Kevin na familia yake nzima yani hawezi kufua dafu.
Unajua bwana Shemeji, mimi sikujua kuwa kumbe ulikuwa umesomea na vyeti kabisa.
Mimi vyeti ninavyo, mimi ni profesa.
Mimi nikakuchukulia tu ni mtu tu simple nini, eh? Lakini nikajua kwenye jambo hili kwa kuwa nilishakuona unashiriki kwenye hayo mambo, nikajua uwezo kuniangusha.
Unasikia shemeji?
Naam.
Unajua siku zote wanakuambia hauwezi kuwa mti au kuufahamu mti mpaka nawe uwe mti.
Umeona?
Mimi naona tuishie tu hapo.
Sawa, nimekuelewa.
Likitokea lingine basi wewe nione tu.
ndio
Mimi najua hata ofisini kwako naona kama unaona tatizo tatizo fulani fulani.
Amini. Yaani likitokea si mmoja tu.
Basi kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunaanza kusherehekea kwa ajili ya nini?
Ya kufanikisha
Tumeipata pesa ya Kevin.
kabisa. Dunga kidogo.
Haya bwana.
Haya.
Mimi naona tushakamilisha.
Unajua ndugu yangu, kifo tumeumbiwa binadamu au viumbe vyote ambavyo tupo duniani lazima tutakufa. Najua inauma. Kuondokewa na mama sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Ila mambo mengine tutakuwa tuyazoee. Kwa sababu before, kumbuka mzee ashatoka. Sasa hivi mama amefuata. Hataki kuhuzunika sana kwa sababu yeye tukatangulia. Kumbuka na hii njia wote tunatakiwa tupite. Hautakiwi kulia sana, hutakiwi kukufuru. Kikubwa ni kumwombea tu dua kwa Mungu kwa anapoenda afike sehemu nzuri na salama. Hutakiwi kuwa na huzuni ndugu yangu.
Unachokisema uko sawa kabisa Brown. Lakini sio rahisi kwangu. Sio rahisi kabisa. Kumbuka ni huyo mmoja tu ambaye nilikuwa naye. Sina mdogo wangu, sina kaka. Nilikuwa na mama pekee. Baba alishaondoka kitambo. Sasa na yeye ameondoka. Tawezaje maisha bila mama yangu?
Kevin, najua inauma. Najua inaumiza.
Nimebaki peke yangu Brown. Nimebaki peke yangu. Hivi nani tena nitaenda kumueleza matatizo yangu? Nani nitaenda kumueleza shida zangu? Alafu mamangu anaondoka kipindi ambacho bado namhitaji. Kipindi ambacho bado sijasimama. Unajua ni situation gani nayopitia kwa sasa Brown? Alafu mama anaondoka.
Kaka, haupo peke yako. Upo na mimi ndugu yako. Haijalishi kwenye shida au kwenye raha, mchana au usiku, tutakuwa wote. Na usisahau, na Victoria yupo, haupo peke yako.
Asante sana ndugu.
Tina, huyu ni mwanasheria ambaye nilikwambia anaitwa Julius.
Oh, Julius, nashukuru kwa kufahamu.
Asante, nashukuru pia.
Naitwa Tina.
Mte Julius kama alivyosema.
Huyu ni mwanasheria. Nadhani nilikuambia kuhusiana na hii issue yetu ambayo tulikuwa tunatarajia kwenda kuifanya, na nilishamdokeza tu kwa kifupi, lakini akasema hapana, inabidi yani wewe kama wewe ndio uweze kumueleza kinagaubaga, kwa sababu mimi sikuwepo kule wakati mnatarakiana.
Hata hivyo mjomba ulivyomwambia pia naona inatosha.
Yes, kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nataka kujua ni kujua baadhi ya madhaifu ya mume wako. Unajua ni kesi ambayo kama alivyoniambia brother, mimi ni brother wangu ambaye tunafanya mishe kadhaa. So kitu ambacho nilikuwa nataka kujua ni baadhi ya udhaifu ya mume wako. Unajua kesi ambayo unataka kumfungulia mtu ambaye husiani kabisa naye, inabidi uwe najua nusu ya ubaya wake ili tujue tunaanzia wapi na tunaishia wapi.
Okay. Mume wangu alikuwa na kampuni na hiyo kampuni imekabidhiwa na mama yake. Isitoshe mama yake kwa sasa hivi ashafariki.
Okay.
Kwa hiyo ndo anamiliki ile kampuni. Kwa hiyo kikubwa hapo ambacho tunaweza tukakifanya ni udhaifu wake sasa hivi ni kampuni na ile nyumba ambayo ipo nayo, maana ile nyumba ndio inayomtia jeuri pamoja na ile kampuni.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza hapo tukafanya jambo.
Anyway, kitu kimoja. Nataka nijue ukweli mzima, yani ukweli wa kila kitu. Unajua mimi ingawa umefanya ubaya kiasi gani, ila mimi niambie ukweli. Kwa sasa mimi ndo wakili wako, mimi ndo mwanasheria wako. Natakiwa niambie ukweli wote ili nijue na kusaidia. Niambie mazuri kama mabaya. Mimi najua naficha vipi mabaya na naongelea vipi mazuri.
Yaani kwa maana jinsi anavyomaanisha kati ya wewe au yeye ndio yani wewe ulikuwa ndio mkosefu au yeye ndio mkosefu.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu ni wakili.
Ila uniambie mazuri nijue na chiti wapi. Yes.
Kwa hili mimi ndo mkosefu. Nilimchiti mume wangu. Kwa hiyo mimi ndo mwenye mapungufu. Mimi ndo mwenye mabaya.
Okay. Sawa. Sasa cha kufanya, tutakapofika mahakamani kila kitu niachie mimi. Ina maana wewe utaongea kupitia mimi. Chochote ambacho kitaendelea, ukitaka kuongea kitu, ukitaka kufanya kitu, niambie mimi. Na naomba usiwe na mahusiano sana na watu sasa hivi. Kwa sababu unaweza kuongea kitu nikafika mahakamani nikaongea kitu kingine kikatukosti. Kwa hiyo naambia kwa muda huu niache niwe nasema nafasi yako. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa mwanasheria Julius.
Okay, sawa. Kamkubwa. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kuhusu malipo na mambo mengine tutaongea baada ya kufanikisha kazi.
Ni kuahidi tu kitu kimoja Julius, kwamba ukifanikisha hili jambo, yani nitakupa zaidi aliyokuahidi mjomba wangu, yani ukifanikisha hili jambo.
Yes. Usijali, sio sisi kazi hatubahatishi, ni kazi yetu. Ni hatubahatishi. Kwa hiyo nikutoe hofu kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, nashukuru kwa hilo. Mimi naomba niwaache mara moja.
Ah, sawa, haina shida.
Sawa.
Asanteni.
Karibu sana, karibu sana.
Haya, karibu tena. Mjomba, hongera.
Asante sana.
Mjomba, umenipambania mjomba wangu.
Nakupambania. Lazima upate bwana.
Sawa. Haya bwana.
Mganga, nimekuja hapa na matatizo makubwa sana na ninahitaji sana msaada wako.
Aha. Matatizo yako nishayajua binti. Umegombana na simba dume wako?
Ndiyo mganga, hatuna maelewano kabisa, yaani hataki hata kuniona.
Hilo limeisha, swala dogo sana hilo. Mimi ndo Msakwilu, kiboko ya viboko. Wananijua ndani ya hili jiji zima. Cha kufanya wewe unataka tumfanye nini huyu simba dume?
Yaani mganga, mimi nataka anipende, anisikilize, yaani hawe hana kauli yoyote kwangu, asimsikilize mtu yoyote zaidi yangu. Kila nitakachomwambia mimi kwangu aseme ndio, ndio. Yaani nimpeleke, hey, ikiwezekana kila kitu chake aniandikishe mimi mganga.
Aha, hilo swala dogo sana kwangu limekwisha. Simba dume anasumbua, simba dume anamsumbua huyu binti, ila hawezi kumsumbua Msakwilu. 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 Ah. Puliza.
Uliza tena. Sasa inabidi uongee hapa, ongea hapa. Unachotaka wewe sema hapa, kisikike wazee wasikie.
Mimi Loveness nataka nimweke Kelvin kwenye himaya yangu. Chochote ambacho nitamwambia aseme ndio, nimtawale. Kila kitu nimtawale yeye mpaka maisha yake. Asimsikilize mtu yoyote zaidi yangu.
Hilo limeisha. Wazee wamenikubalia. Nachohitaji nipate mbegu zake za kiume.
Mbegu zake za kiume?
Ndio.